Mmekuja kujifunza na kuona hili jambo linakwendaje. Mimi ninachokuambia ni kitu kimoja tu, msing'ang'anie kama nyinyi kwamba sisi ndio sisi, bila ya sisi hakuna kinachokuwa. Lengo la serikali ni moja tu, kwa sababu hata haya maziwa ukiyakusanya wewe, market itatafuta serikali, soko atatafuta serikali. Management ya kufikia pahala sasa kuna product ya maziwa, sisi tuna facilitate hili jambo. Tunahitaji tupate maziwa, tupate mtindi, tupate samli, tupate cheese, tupate ice cream, tupate chocolate katika eneo hili. Kwa wacha tukakae sisi kama wizara tuone namna gani ya kuyahuisha haya maeneo kupitia miradi ambayo tuko nayo, lakini pia maandiko ambayo serikali tumeshaiandikia kwenye suala zima la kufacilitate hili. Tunachohitaji ni kujua vituo hivi vingetuwezesha kupata data halisi ya maziwa tunayoyakusanya kwa siku, kwa sababu afisa wetu aliyeko hapa angerekodi, aliyeko Fuoni angerekodi, aliyeko Dole angerekodi, aliyeko Mangapwani angerekodi. Tungejua kwamba formally maziwa tunayokusanya kwa siku ni lita 3,500, ni lita 6,000. Nadhani sasa hivi tuko 6,000, 7,000, lakini tumedhahamia tu. Uwepo wa hivi vituo sasa utatupa data sahihi, accurate data zitatokana na hivi vituo. Na lengo letu ni kujua maziwa tunayokusanya tuongeze kiasi gani ili kuweza kufikia lengo la unywaji wa maziwa. Ninachohitaji ni win-win situation. Hicho ndio ambacho nakihitaji kutoka kwenu. Jamii ifaidike, jumuiya ifaidike, nchi ifaidike. Kwa lazima tutengeneze mwongozo ambao utakwenda kufaidisha watu wote. Tutakuja kukaa kwa pamoja tutengeneze mwongozo na modality wa uendeshaji baada ya kukarabati na kuweka vitu vyote vikiwa vizuri.